Asifiwe sana. Faith is the substance of things that are not seen. Mambo ambayo, bayana ya mambo ambayo haionekani kwa macho. Na kila mwaminio lazima awe na imani. Because faith is the one that will make us receive from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi pokea kitu ingine ama kwa Mungu bila imani. Na saa hii ukienda US, you not do any business without dollars. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Mark, karibu sana. Ile timu yetu iko kwa njia bado ama next Sunday? Ah, okay. God bless you. Amen. Baba Magi, karibu sana. Na tumekuwa na Reverend Maina, Reverend Francis Maina Kitengera, na amekuwa baraka sana. Tutaongea hiyo baadaye, baada ya hapa, in Jesus name. Now, faith, when you go to US, you need to have dollars to do business. When you come to Kenya, you need to have shillings to transact any business. When you go to South Africa, you need to have, amen. Oh, nyinyi si wa forex. You need to have rands. Amen. Ukienda Zambia inaitwa kwacha. Ndio uweze kufanya biashara huko. So kwa ufalme wa Mungu kuna pia currency. Haman. And the currency we use is faith. Ah, semeni amen. We cannot receive anything from God if you don't have faith. Hebrews chapter 11 verse 6 inasema it is impossible to please God without faith. Hata bila imani. Mrs. Leguit, ni ngumu kumfurahisha Bwana. Na Biblia inasema kwamba wote wajae kwake lazima waamini ako na kwamba yeye ni anapeana thawabu, or he is a rewarder kwa wale ambao wanamtafuta diligently. Hallelujah. So faith is the currency for doing transactions in the kingdom of God. Na leo ninaomba tunapoendelea imani zetu ama imani yetu iinuliwe juu. Hallelujah. Kila mmoja imani yake ipande. Glory to God. So that we'll be able to receive. Hii timu haisemi amen. So that we be able to receive from the Lord in Jesus' name. Hallelujah. We know the secret of the kingdom. The secret is to have faith. Na nataka tuende kwa neno katika kitabu cha Luka 18. Luka 18. Hatutaki kukaa sana na najua the grace is sufficient to finish up the right time. Luka 18 verse 6 inasema hivi. Then the Lord said, learn a lesson from this unjust judge. Even he rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? Verse 8, I tell you, he will grant justice to them quickly. But when the Son of Man, this is where I want us to underline. But when the Son of Man will come, will he find faith on the earth? Lakini mwana wa Mungu akija, atapata imani duniani? Mungu akishuka, atapata wewe ukiwa na imani? Hallelujah. When the Son of Man come, will he find faith in you? Akikuja atakuta una imani. Maana tumejua siri ya ufalme huu, that anything we desire, we receive it by faith. Hallelujah. There are great things. People have great things they are looking and awaiting from God. But I tell you, you will not receive them if you don't have faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ukiniambia unataka kununua gari, ama uniambie umekuwa ukiombea ununue gari, lakini kwa account Peter umenionyesha milioni 5. Bwana asifiwe sana. Na uniambie unataka kununua gari. Is that faith? Already, because the money is there. Wakati mwingine imani ni kuamini hata kitu hakiko. Is the evidence of things that are not seen. Hallelujah. Kitu unaangalia kwa nyumba hivi hauoni, but you believe God kwamba hii hata kama si kesho kitakuwa. That is faith. Na mtu mmoja akasema kwamba Imani sio kubeba umbrella kukiwa na mvua. Imani ni kutokea asubuhi. Unaona the sky is clear, but you carry an umbrella. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatokea nje unaona kule juu mawingu iko sawa, lakini unabeba mwavuli because you know it shall rain. Hallelujah. So today we want to receive from God and we want to receive faith in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. John chapter 14 verse 12. John chapter 14 verse 12. Haya, asante. John chapter 14 verse 12 inasema hivi, I tell you the truth. Nataka tuandamane. Anyone who believes in me will do the same works I have done, even greater works, because I'm going to be with the Father. The Bible says, I tell you the truth, if anyone who believes in me will do great things, even greater than the ones I did. Ah, hallelujah. Yesu asema kwamba anayeniamini atafanya mambo makubwa, lakini atafanya hata zaidi kuliko yale niliyatenda. Because you have faith. Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani yako mwambie, have faith in God. Have faith in God. In Jesus' mighty name. Mark 11:21. The Bible says, Mark 11:21. 22. Then Jesus said to the disciples, have faith in God. I tell you the truth. You can say to this mountain, may you be lifted up and thrown into the sea, and it will happen. But you must believe it will happen. You must believe it will happen. Ah, glory to God. Ni nini hicho ambacho unangojea Bwana akufanyie? You must believe it will happen. Ah, hallelujah. Hata maploti tutanunua, hata magari tutanunua. But the Bible says you must believe it will happen. Kuna roho inaitwa ya unbelief, roho ya kutoamini. Hiyo ndio tunataka tuikanyangie chini ya miguu yetu leo, ndio imani iweze kuinuka, tuweze kupokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. You must believe that it will happen. Amen. Glory to God, glory to God. In the name of Jesus. Nawaambia wapendwa, bado hatujafanya mambo makubwa. Bado. Ah, hallelujah. Ndio tuna mark time. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hili kanisa ndio tuna mark time. Bado hatujaenda. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Hatujasonga bado. Kuna milima. Mungu akaambia Abraham, toka nje, angalia nyota. Umeona ni ngapi? Can you count? Akasema kwamba hivyo ndivyo kizazi chako kitakuwa. I want to tell you there is somewhere God is taking us. Kuna pahali Mungu anatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima tukataane na unbelief. Tukatae roho ya kutoamini. Tuamini Mungu, tupokee kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah 33 verse 3 inasema kwamba niiteni nami nitasikia, nami nitamuonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. There are great things. Bwana Yesu asifiwe sana. That the Lord has promised us. Hakuna mtu hapa hana ujumbe wa Mungu. Jeremia, karibu sana. Hakuna mtu hapa hajasikia kile Mungu anasema ama anatenda katika maisha yake. Lakini kimemtake muda kwa sababu kuamini kwako kumekuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini kwako kumekuwa na question mark. Kuna kitu Mungu alipanga aachilie katika maisha yako. But when he comes to you, will he find faith? Is there faith? I want to tell you, brethren, whatever we desire, it has been released in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichochote ambacho tunahitaji kimeachiliwa katika ulimwengu wa kiroho. But kwa macho ya kawaida hatujakiona. Ni nini hicho kitakitoa katika kiroho kikilete katika kikawaida? Ah, simnijibu hiyo.
Ni nini hiyo itashusha kitu kitoka katika ulimwengu wa kiroho kikuje tuweze kukiona? Ah, hallelujah. It is faith. Amen. Tutatoa utajiri, tutatoa urithi na baraka ambazo zimefichwa. The Bible says in the book of Ephesians that we are blessed with all spiritual blessings. Glory to God. Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. So in the spirit there is what we need. Lakini in the physical, I want to remind you something. Kuna wakati unalala, Benjamin, unaota ndoto mzuri ukipeleka gari. Lakini ukiamka asubuhi unajisikia ndio unatoka kwa blanketi. Unatafuta gari unaikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaota ukikula tunyama twako vizuri. Lakini asubuhi hata blanketi inapitia kwa mdomo. Karibu iume. Kwa sababu already kuna kitu Mungu ametuahidi. Lakini ile physical hatukioni. Amen. Unaamka hivi unaangalia Prado yenye umeota nayo. Unasema ni mimi ninaona vizuri ama sioni vizuri. So nataka kusema hivi, kuna baraka mingi Mungu ametuwekea katika ulimwengu wa rohoni. We need faith to bring them down. We need faith to receive them. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the spiritual realm your prayer has been answered. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, Danieli akaomba siku 21 na majibu yake yalikuwa yameachiliwa. Hallelujah. So tuko na Mungu ambaye anaachilia maombi yetu. It is okay sometimes we pray na Mungu anasema wait, wait. Sometimes we pray na Mungu anasema no. Sometimes we pray anasema yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile ambacho ni chako na amepanga kikuja katika maisha yako, lazima kitakuja. Hallelujah. Kile ambacho ameachilia na kinakuhusu wewe, lazima kikupate in Jesus name. In the spirit there is no roadblock. In the spirit there is no barrier. But when we have faith, when we believe in God, hallelujah. Oh, kile ambacho tunatamani kitakuja. Hata kanisa hili kile ambacho tunatamani Mungu atufanyie, lazima tutakiona na macho yetu. In the name of Jesus Christ. In the spirit hatukioni, lakini tunajua kimeachiliwa. But in the physical we will see it because we have faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Na ajae kwa Mungu lazima aamini kwamba yupo, because he is a rewarder of those who seek him diligently. Sisi ambao tumeokoka hatupigani vita vyetu kwa ngumi, kwa damu na nyama, kwa sababu if we need something we can get it. Lakini wacha nisiende hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna watu katika hata serikali wakiamini wanataka hii shamba, the following week hata title deed imetoka. Si ni kweli? Lakini sisi ambao tumeokoka, we cannot force issues. Wasikia wale vijana wanasema kuforce issues. We believe in God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini Mungu na tunajua kwamba wapendwa, hata kama litachukua siku moja, hata kama jambo litachukua mwezi, hata kama litachukua mwaka, hata kama ni miaka miwili, Jehova atakuja na atatenda. Biblia inasema kwamba Mungu akaahidi Abrahamu, akamwambia mwaka next year at time like this you will have a son. Na mwaka huo wakati ulifika, Biblia inasema kwamba Sara akashika mtoto kwa mikono yake. Kile ambacho Mungu ameahidi lazima tutakitenda katika jina la Yesu. When I came from Ushago, nikakuja Nairobi, tanipeana testimony. Anajua Mark pia atatupatia testimony yake siku moja. When I came here, sikuwa na kazi, lakini nikapatana na majamaa ambao walikuwa wanauza DVD, hizi CD za kuiba hizi. So nikakuwa recruited kwa hiyo team. Ilikuwa gospel musician wawili ambao sitataja ni akina nani. Walikuwa wanazungusha wimbo CD, DVDs kwa gari wakiiba wimbo. Si unaona hiyo hapo Ngugi? So mimi nikaona sasa hii kazi Mungu amenisaidia kwa sababu nimekuwa nyumbani, nimekuwa kwa nyumba, sina kazi na nimepata kakazi. Masesi umetushuhudia Mungu ametengeneza njia. Hakuna mtu anapenda kukaa kwa nyumba bila kufanya kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati nilisikia kuna kazi imetokea ya kuuza DVD, kuzurulisha kwa kila mtaa, kila njia, kila town, nikatokea hata mimi. Nikaanza kuuza DVD na hao vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwenye nyimbo alikuwa anasema kwamba make sure umeiba, kwa sababu tulikuwa tunalipwa na commission. Orta. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tulikuwa tunalipwa na commission. Sasa mtu alikuwa anatia bidii auze CD kadhaa, ndio jioni upate kitu. Sasa inafika pahali akatwambia, jifuzeni hizi nyimbo zangu, ndio mkienda muende mkiibia watu, watu wazinunue. Na kwambia ulikuwa unaenda mtu kuuzia mtu CD, anakwambia niibie kwanza. Unajaribu kuiba hiyo wimbo na rhythm yako yenye unajua, unakuta kwamba amesema hiyo sinunui leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu riu wakeina na kiundu kingi, umeimba na rhythm ingine si yenye inatokea kwa wimbo. And it was stress to me. Majamaa wengine walikuwa wanaimba imba, lakini nilikuwa na muda mdogo. I think I was the one least selling. Wale ambao walikuwa wanapokea ka commission kadogo, I think ni mimi. Kwa sababu sikuwa naweza kuiba wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukienda jioni kulipwa na pia kununuliwa sapa, nilikuwa naambiwa wewe Jeremia, wendetie tu nini? Umeuza tudogo sana. Kwa nini mbaya na wengine umeuza mingi? Sasa singesema ni wimbo nilishindwa kuimba, lakini najua pale ndani nilishindwa kuibia watu wimbo wanunue CD. Bwana Yesu asifiwe sana. What I'm happy with is Mungu alinitoa pale. Amen. Mungu alinitoa pale. Hallelujah. Na nikaingia kwa industry ya melon. Nikauza melon. Peter. Nimeuza melon sana pale. 44 nimekatia watu melon. Nataka kuencourage mtu. Acha nikunjekelea. Nataka kutia mtu nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekatakata melon. Lakini siku ya kwanza, wiki ya kwanza kupewa hiyo kazi, nilijikata kidole sana. Kwa sababu melon kuna vile ukato. Usikate ya 10 inakaa ya 30. Na usikate ya 30 inakaa ya 10 ama kubole. Ndio watu waendelee kuku. Sasa ni kila wiki nilikuwa na kidole nimejikata, bandage, bandage, kila plaster kila wakati. But I want to thank God kwa sababu Mungu alinisaidia. After doing that work within 5 months, Bwana Yesu asifiwe sana, I joined a teaching college. Simsema amen. Nilipigia mzazi nyumbani nikamwambia ninaingia shule, nataka kuwa mwalimu. Nikamwambia ninataka uniongezee kitu, niko na kitu nimeshika hapa, nitaka kuingia college, mniongezee kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vijana tunawaambia hivi, hata harusi, kwa sababu mnafanya harusi. Amen. Jipange na kitu wewe pastor, niko na hizi. Niko na hizi na nataka kufanya harusi. Austin, acha kuinama. Pastor, hali iko hivi, lakini niko na hii kidogo. Na tulikubaliana na vijana hivyo. Hakuna kupitia mlango ya kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hakuna kupitia mlango. If you are saved, kile kitu kizuri ni kutia maisha yako katika nuru. Wewe ni mtoto wa nuru. Utuambie pastor, niko na 5,000. Twende udhoni. Tutaaminia Mungu. Hallelujah. Tutaaminia Mungu Baba Jimmy. Mpaka Mungu apeane pesa za huyo kijana. Twende udhoni. Amen. Hata kama ni kumsaraba kule Western, tutaenda huko. Because we believe kama sisi tumeokoka, mambo yetu ikae imeokoka. Shiko toe hamwe. Haya, hapo nimepause. I want us to go to the book of Mark chapter 9 verse 17. Mark chapter 9 verse 17. Inasema hivi. Haya. Thank you, Jesus. One of the men in the crowd spoke up and said, "Teacher, I brought my son so you could You could heal him. He is possessed by an evil spirit that won't let him talk. Verse 18. And whenever this spirit seizes him, it throws him violently to the ground. Then he foams at the mouth and grinds his teeth and becomes rigid. So I asked your disciples to cast out the evil spirit, but they could not do it. Verse 19. Jesus said to them, "You people of little faith, how long must I be with you? How long must I put up with you? Bring the boy to me." Verse 20. So they brought the boy, and when the evil spirit saw Jesus, it threw the child into the violent convulsion, and he fell to the ground, writhing and foaming at the mouth. Verse 21. How long has this been happening? Jesus asked the father of the boy. He replied, since he was a little boy. Verse 22, the spirit often throws him to the fire and into the water, trying to kill him. Have mercy on us and help us if you can. Verse 23, what do you mean if I can? Jesus asked. Anything is possible to one who believes. Glory to God. Anything is possible to anyone who believes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni milima, Jotham, hata kama ni hali imetokea na unasikia kwako ni mzito, kwako ni gumu, kwako ni kama mlima. I tell you, if you believe, the Bible says everything is possible. Bwana Yesu asifiwe. Kama hili neno si lenu, ni langu. Glory to God. Kwa sababu nataka Mungu ainue imani yangu juu katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo tumekubaliana na Mungu. Kuna mambo ambayo nimemwambia Mungu na ninamwamini atanitendea. Hallelujah. Everything is possible to the one that believes. Next verse. The father cried out and said, I do believe, Lord, help my unbelief. Mzee wa kale katoto akasema, ninaamini, saidia kutoamini kwangu. Wapendwa, kuna kutoamini miongoni mwetu. Kuna kutoamini ndani yako. Mzee anasema kwamba I believe but help my unbelief. That means unaamini Mungu atafanya, lakini ndani hauna uhakika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini lakini bado unaguza mfuko. Unasikia mfuko hauna kitu. God does not work with what we have. Amen. He is not dictated of what we have. Anatamani tu mtu ambaye atamwamini. Amini nguvu za Bwana. Amini siri za Bwana. Amini nguvu zake. Haleluya. Hata wakati tunatoa matoleo, hatutoi kwa sababu tuko nazo, tunatoa kwa sababu tunamwamini. Glory to God. Tunaamini Mungu wa vyote. The Bible says gold and silver belongs to him. Kile ambacho unaamini Mungu akufanyie, mpendwa, nikwambie kwamba unamwamini zaidi bila tashwishi, bila shaka. Oh, glory to God. Baba ya huyu kijana ni kama alikuwa anaamini kijana atapona, lakini anaangalia haka ni kama kamekufa. Katikati anaamini, lakini katikati ingine aona kama hapana. Kuna hali wapendwa, unaiangalia unaona hii itakuwa sawa, lakini bado unasikia ndani yako sijui ile itakuwa huko mbele itakuwa sawa. God does not want us to have unbelief. Anataka tuamini kabisa. Amen. For a miracle to come, we must overcome our unbelief. Lazima kutoamini kuondoke miongoni mwetu. Somebody say amen. Lazima kutoamini kuondoke miongoni mwetu katika jina la Yesu Kristo. In the book of First Kings chapter 18 verse 41. Ni wakati Elijah alinena miaka miwili na nusu ya njaa. Na wakati mvua ilikuwa inarudi, akaambia Ahab, there is a great rain that is coming. Lakini akatuma mtumishi Aangalie nje kama kuna wingu la mvua. Biblia inasema kwamba akatuma mtumishi mara ya kwanza, akarudi akaambia Elijah, bado hakuna wingu. Akatuma mtumishi mara ya pili, akarudi tena, bado sijaona wingu la mvua. Akamtuma mara ya tatu, ya nne mpaka ya saba. Wakati alifikisha mara ya saba, verse 44, First King chapter 18 verse 44. In the seventh time the servant came back and told Elijah, nimeona wingu linatoshana na mkono wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to tell you something wapendwa, lazima tuombe Mungu sana mpaka tuone kitu kinaubika. Glory to God. Ukitaka imani yako inuke, lazima pia uwe mtu wa maombi. Lazima uwe mtu ambaye anapiga magoti, anaomba Bwana, because yeyote ajaye kwa Mungu lazima aamini yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. The seventh time kukatokea wingu linatoshana na mkono wa mwanadamu. Na Elijah akasema kwamba there is a great sound, a sound of great rain. Haleluya. Wapendwa, wakati wowote tutaomba bila kuwa na kutoamini, tukiamini Mungu kuna kitu kitatokea. Somebody receive it. Kuna kitu kitatokea katika maisha yetu in Jesus name. We must pray until something happens. Lazima tutaomba mpaka kitu itokee. Ukipiga magoti, omba mpaka kuwe na picha fulani ya kile unaombea. That is faith in action. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuamini tu. Si kuamini tu. Ati nitakuwa na gari na unanyamaza. Hapana. Do what it takes. Put faith in action. Pray unto God. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Romans, I'm concluding in the next 5 minutes. Romans chapter 4 verse 17 inasema kwamba it is God who call things they are not there as though they are. Mungu wa kuita vitu haziko na zinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na nguvu ya kuita vitu haziko na zinakuwa. Amen. We have power to call things they are not there. Vitu ambazo haziko kabisa na zinakuja katika maisha. I remember 3 years ago. 3 years ago, there is a lady who called me. This lady used to be my head teacher in school, one of the school. Na akaniambia, mtumishi, my friend, I know you are a man of God. Na nataka uniombee. Nikamwambia kwa nini? Tuombee jambo gani? Akaniambia nimeenda testing na nimeambiwa kwamba my fallopian tubes are closed. I cannot conceive. Bwana Yesu asifiwe sana. And I told that woman ambaye alikuwa head teacher wangu, nikamwambia let's believe God. Let's pray about it. And we prayed. In the next 5 months, she called back and told me, man of God, nilienda testing. Na saa hii, after 3 months to 5 months, I conceived. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. After 9 months, she got a son. A very handsome boy. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuamini tu wapendwa, hatuaminingi. Ni kuamini ambako hatuamini wapendwa. If we can believe, all things are possible. Tukiamini hakuna kitu ambacho hakiwezi fanyika. Hakuna kitu hakiwezi fanyika. Na tuko na hiyo nguvu ya kuita vitu haziko zinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unakuta kwamba umepata mtu mgonjwa. Unasikia huyu nitaombea. Unamwekea mikono. Na unaambia Bwana apokee uponyaji. Unaita afya nzuri pahali iko, inakuja juu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtoto wako kwa nyumba sometimes anapata joto na maybe una credit ya kupigia pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini, unamwekea mikono Mark na unasema pokea uponyaji, hii joto irudi normal. Hallelujah. That is calling things that are not there. Unaziita zinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why Jesus wakati aliingia kwa kina Martha, aliwaambia kwa sababu walikelelesha Yesu, kwa nini ulichelewa? Lazarus hangekufa. But Jesus told Martha and Mary that if you only believe, you would see the glory of God. Ungeamini mungeona utukufu wa Mungu. Wapendwa, if we believe God bila kutoamini, we will see the glory of God in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. So today it is time to believe God. It is a day of lifting our faith high and receiving from God in Jesus' name. When Peter saw Jesus on water, he told Jesus, "Jesus, if it is you, tell me to come on water." Na Petero akaanza kutembea juu ya maji, maana alitazama Yesu akatembea juu ya maji. But the Bible says there came a storm. Akaona storm, akaacha kuangalia Yesu, akaangalia storm, akaanza kuzama. Wapendwa, hatutaondoa macho yetu kwa Yesu, tutatazama Yesu. Hatutatazama uchumi, hatutatazama hali, hatutatazama marafiki, tutatazama Yesu. The Bible says fixing our eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Bwana Yesu asifiwe sana. The author and the finisher of our faith. Na Biblia inasema kwamba Petero akaanza kuzama, akaita Yesu, "Niokoe." Biblia inasema kwamba Yesu aka stretch mkono akamshika. Ni kumaanisha Petero already alikuwa ametembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu hakumwendea, Biblia inasema kwamba Jesus stretched his hand. Ni kumaanisha Petero alikuwa ametembea juu ya maji. Amen. Kuna mambo Mungu anataka tutembee juu yake. Kuna hali fulani Mungu anataka kutupatia breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Petero ni imani yake, aliamini ndani yake kwamba ninaweza, ninaweza. Si Yesu alimshika mkono kutoka kule, ni yeye aliamini ndani yake, I can also walk on water. And he started walking. Amen. Sometimes tunakuwa na safari na Mungu, lakini unakuta kwamba katikati ya safari umeanza mambo zingine. Kile ambacho mlikubaliana na Mungu kinapotea along the way. Petero anaambia Yesu, "Niambie nije," na anaanza safari, lakini along the way kunatokea storm. Ametoa macho kwa Yesu, anaangalia storm. Kuna wakati mko na ahadi na Mungu, lakini na unaanza safari, but along the way unatazama uchumi, unasema, "Ah, hii serikali imeharibu uchumi." Lakini Mungu hataki uangalie serikali. Mungu hataki usikize uchumi, anataka umtazame yeye. Haleluya! Maana kwake kuna kila kitu. Ukianza safari na Mungu, God does not want you to look at the storm. God does not want you to look at your friends. Yesu akaambia wanafunzi, "Let us now cross over to the other side of the lake." Na ndani kulikuwa na dhoruba likawapigisha katika ziwa, lakini Yesu akashikwa na usingizi. Wanafunzi wanamwambia, "Umeamka, can't you see we are perishing?" But Jesus stood and calmed the storm. Lakini niwaambia wapendwa, bado walivuka, bado walivuka. Hata nakwambia bado utavuka katika jina la Yesu. Bado utafika level hiyo ingine, la bado utafika kilele in Jesus mighty name. Kutatokea dhoruba, kutatokea sauti zingine, hata majitu yatainuka, but we must cross over because our faith is in God. Our faith is in God. The Bible talks about a centurion officer. Alikuwa na mtu mgonjwa, akaambia Yesu, "Kuna mtu wangu mfanyikazi mgonjwa. Yesu, twende kwa nyumba yangu ukamponye." Yesu alitamani kwenda kwa nyumba yake, lakini the centurion akaambia Yesu, "It's not necessary to come to my house. I want you to speak a word." Oh, hallelujah. I want you to speak a word and my servant will be healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Faith wants you to speak. Imani lazima uongee. Hauwezi nyamaza. Kile ambacho unahitaji, Lilian, lazima ukinenee. Acha tusome hiyo verse ya mwisho. Baba Jimmy, najua uniangalia masaa, the grace is sufficient. Verse ya mwisho, 2 Corinthians 4:13. It is 12:17. Na tunataka tumalize sasa hivi. 2 Corinthians 4:13.
Ukiwa na imani lazima utangaze, usinyamaze. Kuna kitu unahitaji Mungu akutendee, huwezi nyamaza January to December. Hapana, lazima hicho kitu ukinenee. You have to speak. 2 Corinthians 4:13 nasema hivi, but we continue to preach because we have the same kind of faith David had when he said, I believed, so I spoke. Hallelujah. Niliamini, kwa hivyo niliongea. Sikunyamaza. I have believed, so I have spoken. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka Mungu akufanyie. Anajua hapa kuna mahitaji mingi. But wapendwa, do not keep quiet. Speak to that situation. Speak to it. Bible says, I had believed and I spoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja tumekutana na yeye hii wiki na alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema hivi, kuna mchawi alijulikana maeneo ya kwao. Mchawi mkali sana. Na kwa sababu huyo mtumishi alikuwa anaenda kwa kanisa karibu kila siku, alikuwa na wakati wa maombi. Huyo mchawi akatuma vijana wakamletea mayai kwa kanisa. Mayai kama matano apewe, kwa sababu alikuwa na nia ya kuangamiza mtumishi wa Bwana. Now this bishop akasema kwamba okay, hii mayai ni yangu eh. Akaambia vijana, huyo amempatia, mwambie asante. Na in the spirit alijua hii mayai iko na kitu. But that bishop told us, alipiga magoti akaomba Mungu. Akaambia Mungu, kama kuna sumu kwa hii mayai, amen, hiyo sumu haitanidhuru. Si Biblia imesema hivyo, tutakunywa hata sumu na haitatudhuru. Bishop believed God. Na akachukua ile mayai akaenda kwa hoteli hapo Marava. Akaambia wenye hoteli, nipikieni mayai. Bwana Yesu asifiwe sana. Cook for me these eggs, 5 of them. Akapikiwa kwa hiyo hoteli. Ni watu wanamjua. Na alituambia kwamba alipikiwa mayai akaikula yote. And wakati alikula mayai yote, akienda nyumbani akapata habari yule mchawi amekufa. Hallelujah. Sometimes it needs courage. Lakini niliwaambia hivi, ukiona mchawi ameweka kitu ya daktari kutoka Tanga hapo tu kwako kazini, unatoroka. Max, niangalie. Ukisikia mchawi amehamia maeneo ya kwenu, badala yeye atoroke, ni wewe unatoroka. Wapendwa, lazima tutetee hii injili. Lazima tusimame na Mungu wetu. We must be vibrant. Bwana Yesu asifiwe sana. We must be vibrant. Kuna pahali tulikuwa na kazi town, walikuwa wanazoea kuleta vitu zao wanabandika hapo. Tunaponya hii, tunaponya hii, tunapeana hii, tunasaidiana hii. Nikikuta the following day ninaingoa. Sasa mwingine alikuwa ananiambia hauogopi? Nikamwambia sasa makaratasi nitaogopa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Mungu anataka mtu aliye na ujasiri. Mtu ambaye atanenea hali na ibadilike. Mtu ambaye atakaa crazy. Ukae kama uko mwenda wazimu pahali. Kwa sababu imani ni kama mwenda wazimu pahali. You believe things, hauoni kitu lakini unasikia hapa lazima njia iwe. Lazima Mungu atengeneze njia. Hallelujah. Nataka tusimame juu na miguu yetu katika jina la Yesu. I have concluded. The Lord bless the leading of his word. But unto you, I urge you to lift up your faith in God. Hallelujah. Muwe na imani katika Bwana bila shaka. The Bible says, if anyone believes, it is possible. Everything is possible to them that believes. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua kinywa chako, fungua kinywa chako pia. Bwana nisaidie. Help me to believe in you. Help my unbelief. Help me to overcome any unbelief in me. In Jesus' mighty name. Kutoamini kwote kuondoke ndani yangu. Nimeamua nitakuamini. Nimeamua Mungu nitakuamini. I have decided to believe you. I have decided to believe in you. No matter the economy, no matter the voices, no matter the opposition. Lord, I will believe you. Lord, I will trust you in the mighty name of Jesus. Nitakuamini Bwana, nitakuamini, nitakuamini usiku na mchana, nitakuamini. Lord, nisaidie, ondoa kutoamini, ondoa shaka ndani yangu, ondoa wasiwasi ndani yangu. Natamani nikuamini katika jina la Yesu. Wapendwa, inua imani yako, ambia Bwana, sasa nakuamini. I believe in you that you shall shift my life, you shall bless my family, you shall lift me to another level. Ninakuamini Mungu kwamba maisha yangu haitakuwa vile tena. Ninakuamini Jehova, mtoto wangu hatagonjeka tena. Nakuamini Bwana, kazi yangu utanipa. Nakuamini ndoa yangu utaibariki in the mighty name of Jesus. For they that believes must speak, must open their mouth and speak. Wapendwa, kuna kitu umetamani Mungu akufanyie. Imani, inua imani yako sasa. You shall receive it in Jesus' name. You shall receive it in Jesus' name. There is something that has been disturbing us, even as a family. And this week, the Lord has amazed me. The Lord has amazed me and my wife. Kwa sababu ameshuka, ametumana, ametengeneza njia hatukuwa tunaona. Hata nawe Mungu anakutengenezea njia. Inua imani yako sasa katika jina la Yesu and receive what you have been believing for. Receive what you have been praying for in the mighty name of Jesus. Ugumu wote na uzito tunaukemea katika jina la Yesu. Oh, in the name of Jesus Christ, we declare our faith is lifting up. Our faith is rising. Our faith is rising. Faith that can move mountain. Faith that can speak to the mountain, to go to the sea in the mighty name of Jesus. Ambia Mungu akuongezea imani. Ambia Mungu akuongezea imani. Let God develop faith in you. Let God increase faith in you. Let God develop faith in you in the mighty name of Jesus. Maana kuna Mungu mambo mingi ametuahidi, lakini bado hatujapokea. Ni vile kutoamini kumekuwa kwingi, lakini mchana wa leo ambia Mungu, nimeondoa kutoamini, nimeondoa kutoamini, nimeondoa kutoamini, and now I believe God, I believe in you in the name of Jesus. Father, we thank you, we honor you. We give you praise. Tuinulie Bwana mikono tunapoomba kwa pamoja katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu mchana wa leo. Tunasema ni asante. Tunakupa sifa na tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Neno lako limetuambia kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na sasa sisi Bwana twachukua hiyo imani ambayo ni bayana ya mambo that are not seen, things that are not seen. We lift our faith and God Almighty, kuanzia dakika hii tutapokea, tutaanza kupokea katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa hawa wako na mahitaji, naomba kwa imani wapokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Wapokee kile ambacho wanatarajia, wapokee kile ambacho wamekuwa wakiomba kwa imani, kwa imani, in the name of Jesus. You receive what you have been praying for. Receive your healing, my brother. Receive your miracle, my sister. Receive what you have been looking for in the mighty name of Jesus. Father, we adore you and we thank you. In Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ambia jirani yako, today my faith is lifted high. Leo imani yangu imeinuka. Katika jina la Yesu nitapokea kutoka kwa Bwana. We, ambia jirani yako, mwambie nitapokea leo kutoka kwa Bwana. I will receive today from the Lord in Jesus name. Tunaweza keti chini